Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na DWKOA TV. Moja kwa moja naingia katika account rasmi ya Instagram ya rais wa mawakili nchini Tanzania bara ambaye ni Boniface Mwabukusi. So nataka nikusomee kile ambacho Boniface Mwabukusi ameweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram kuelekea katika mwaka mpya huu wa mwaka 2025. So Boniface Mwabukusi alianza kuandika hivi: heri ya mwaka mpya watu wa Mungu, tuweke mkazo katika kuhakikisha mabadiliko makubwa ya katiba na sheria ili kuwa na mfumo wa kiuongozi unaowajibika kwa umma. Kuna watu kumaliza mwaka na mwaka kumaliza watu. Kuna watu kumaliza mwaka na mwaka kumaliza watu. Tukiendelea mbele bila katiba mpya na marekebisho ya msingi ya sheria ni mwaka wa kumaliza watu. Kiufupi kauli ni tata kweli kweli. Anasema kuna watu kumaliza mwaka na mwaka kumaliza watu. Hii kauli kidogo imekuwa ni gumzo kidogo. Nataka nikusomee kile ambacho watu wameweza kushuka sehemu ya comment section kutokana na haya maneno ambayo Mwabukusi ameweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kiufupi yani ni kwamba kuna watu kumaliza mwaka na mwaka kumaliza watu, kwa sababu mwaka 2024 kulikuwa na sekeseke la utekaji ambalo Mwabukusi aliweza kupiga kelele sana akilikemea kutokana na kile kitendo cha utekaji ambacho kilikuwa kinaendelea hapa nchini Tanzania. Nataka nikusomee kile ambacho watu wameweza kutoa maoni kupitia sehemu ya comment section kwenye ukurasa rasmi wa Mwabukusi. Namuona huyu Anthony JR anasema siku hizi umelamba asali kaka, hatukusikii tena ukitoa tamko, chezea asali wewe. Akaweka emoji tatu za kucheka. Mwingine akasema kabisa yapo kama mazuzu, kila anayeanza kuongea utasikia mama mama mama, utadhani majinga majinga hivi. Akaweka emoji tatu za kucheka. Lakini mwingine akasema huwa mwaka kwa kustawi zaidi pia fadha. Mwingine akaja kaandika mwamba kabisa. Steven akaja akasema mheshimiwa huyu spika, unakumbuka alipakanaje? Mimi naamini ni mchongo, hata mama ni mchongo. Fuatilia historia zao hawa wawili. Mwingine akasema my role model. Mwingine akaja akasema mwamba huyu hapa. Mwingine akaja akasema wakiingia kwenye kampeni 2025 Mwabukusi awe makamu wa urais na Tundu Lissu awe rais wa nchi hii, hii nchi itapiga hatua sana, hasa kwenye awamu ya maendeleo na fikra kwa kila mwananchi. Lissu plus Mwabukusi noma sana. Mwingine akaja akasema tunakula sikukuu unakazana na katiba. Akaweka emoji nne za kucheka. Lakini mwingine akasema tufanye nini kama wananchi wa kawaida kupushi katiba mpya ya uongozi? Yes. Lakini mwingine akasema hivi tukiamshe kama Msumbiji tu. Mwingine akasema hatuna hizo nafasi mzee wangu. Mwingine akasema mlingoti chuma bendera chuma. Mwingine akasema BK Mwabukusi, Boniface Mwabukusi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kutoa katika sehemu ya comment section kwenye posti ambayo Mwabukusi ameweza kuiweka katika ukurasa wake rasmi wa Instagram kuhusiana na kuwatakia heri ya mwaka mpya wafuasi wake katika mtandao wa Instagram. Na mimi ni DWKOA TV. Unaweza ukanifollow katika mtandao, unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii kama KOA TV underscore, lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section. Tukutane next time. Heri ya mwaka mpya.